Ukipata amani ndo utaenjoy maisha, hizo haki nyingine ndo utazifaidi iwapo amani ipo. Maisha nje ya amani hakuna maisha, ni kupoteana. Nini sababu za kuanzishwa Umoja wa Mataifa? Kwamba ulimwengu ulikuwa magofu, vita ya pili imemalizika, dunia inahitaji amani. Kwa staili hii tunayokwenda nayo, kama wasingeanzisha Umoja wa Mataifa, basi tungekuwa na vita vya dunia zaidi ya 20, 30 mpaka hivi sasa, na sidhani kama sisi hawajenziwa hivi sasa wangekuwepo. Walikubaliana kwamba vita ya pili ya dunia imemalizika na dunia haitamani tena kurudia vita ya pili au vita ya tatu. Dunia katika azimio ambalo wameliweka ni haramu tena kusababisha kupatikana vita nyingine ya dunia ya tatu. Alhamdulillah, alhamdulillah alqail, ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ndani ya topic anwani isemayo linatasaalu ilmiya limadha qaddama Allahu isma as-salami wa akhara isma al-haqqi fi asma'ihi al-husna. Tujiulize kitaaluma, kwa nini Mwenyezi Mungu amelitanguliza jina la Assalam lenye maana ya amani na akalichelewesha jina la Al-Haq lenye maana ya haki katika majina yake 99 matukufu? Hili ndiyo somo letu la leo ambalo linakwenda ilmiyan, kitaaluma, si mihemko, si ushabiki, si utashi. Ilmia maana yake kitaaluma, unalizungumza jambo vile ambavyo taaluma inataka, si kwa kufata mkumbo wa ushabiki. Kwa nini Mwenyezi Mungu katika majina yake 99 jina la Assalam lenye maana ya amani akalifanya kuwa ni jina nambari 5? Wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahman arrahim almaliku alqudusu assalam. Katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu, Jina la Assalamu lenye maana ya amani amelipa nambari 5, na jina la Alhaqu lenye maana ya haki akalipa nambari 51 katika majina yake matukufu. Kwa nini? Taaluma itujibu, statistics, takwimu za kitaaluma zitoe majibu. Limadha, kwa nini? Ndugu zangu Waislamu, hii ni misamiati ambayo wasomi wamenufaika nayo. Amani na haki, kipi kinaanza, kipi kinafuatia? Ni kama ule msamiati wa kuku na yai, kipi kimeanza? Limeanza yai au ameanza kuku? Kiuhalisia kule unapata jibu kwamba ameanza kuwepo wa kuku, ameanza kuwepo kuku kisha likafuatia yai. Yaani hiyo ndiyo biology aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo katika suala la assalam ambalo Mwenyezi Mungu katika majina yake 99 amelipa nambari 5, na alhaqu haki Mwenyezi Mungu amelichelewesha akalipa nambari 51 kwa majibu yafuatayo. Jibu la kwanza, assalamu, amani, huwa al-aslu, ndio shina, ndio msingi. Amani kitaaluma ndio msingi, ndio shina, ndio mzizi. Walhaqu, na haki, huwa alfar'u, ni tawi. Sallu ala Muhammad. Amani ni shina, amani ni foundation, ambapo juu ya foundation kuna simama nguzo, kuna simama slab, ghorofa. Hata ikiwa ghorofa 100 zimekwenda hewani, lakini zote zinategemea foundation, msingi. Na haki zote duniani zinategemea amani. Amani kitaaluma. Ndio maana tukasema kwamba hii khutba na hii mada, hebu tuulizane kitaaluma, linatasaalu ilmiya, tuulizane kitaaluma. Assalamu, amani, ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina 99 amelifanya kuwa ni nambari 5. Uwepo wa amani ndio unaotengeneza uwepo wa haki, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akalichelewesha jina la Al-Haq ambalo nalo ni jina lake, hakulifanya kuwa la kwanza, alafu amani akaifanya kuwa ni ya pili. Hapana, kwa sababu asili ya kimaumbile ni amani, halafu baada ya amani haki inakuja, haki inafuata. Hii ndiyo takwimu ya kitaaluma. Yaani hizi hoja zinajadiliwa kitaaluma katika vyuo vikuu na kuachana na mihemko na utashi. Kwa hivyo hilo ni jibu la kwanza, kwamba assalamu ndiyo msingi, ndiyo foundation, amani. Halafu alhaqu ni tawi. Unaweza ukaweka plural, jamu, huquq, haki mbalimbali, kwamba msingi ni amani, alafu una matawi ya haki mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam na mama yetu Hawa, Aliwaweka katika eneo la amani, aliwaweka katika pepo, katika bustani ya Adeni ya amani. Na ili kuonesha mule alipowaweka ni sehemu ya amani, aliwapa maelekezo ambayo yapo ndani ya Qur'ani na yapo ndani ya vitabu vingine ikiwemo Bible, Biblia. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alimwambia baba yetu Adam, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tulisema ishi wewe Adam na mkeo katika mabustani. Wote tunaelewa kwamba sehemu ukiambiwa ni bustani ni sehemu ya kuenjoy maisha, ni sehemu ya kufresh akili, ni sehemu ya utulivu, sehemu ya amani. Naenda garden, huendi kupata mateso garden. Garden ni sehemu ambayo inampa mtu utulivu, inamuondolea stress. Sasa Mungu anawaambia wazazi wetu hawa wakongwe Adam na Eva, ishini sehemu ya amani, wakula minha raghadan, na kuleni sehemu hiyo ya amani kwa nafasi, jitanueni, faidini maisha. Sallallahu ala Muhammad. Wakula minha raghadan haithu shi'tum, kuleni humo kwa nafasi vyovyote mtakavyo. Ila akawapa angalizo la kutovunja amani fulani, kwamba mkiwa humu kuna eneo fulani msivunje amani. Wala taqraba hadhihi shajara, msiukaribie huu mti. Yani aliwasabilia vitu vyote mle peponi wavitumie, lakini akawaambia huu mti, this tree, msiukaribie huu mti, mtakuwa ni watu ambao mmepoteza amani mkiukaribia huu mti. Kwa hivyo hili ni jibu la pili la kisayansi kupitia ndani ya maandiko matukufu ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam na mama yetu Eva Hawa, aliwaweka eneo la amani, hakuwaweka katika eneo la mateso, kwamba amani kwanza, hata kuenjoy vile vitu walivyoambiwa, wakula minha raghadan haithu shi'tuma, kuleni kwa nafasi. Huwezi ukamwambia mtu ale kwa nafasi yuko maabusu. Mungu atuhifadhi. Ukiwa maabusu, ukiwa jela, hata mtu akikuletea biliani kila siku, biliani ya ngamia, biliani ya namna yote atakayokuletea, ukiwa maabusu, ukiwa jela, ile biliani la yusmin wala yughni min jua, hainufaishi chochote, kwa sababu unakula biliani katika eneo ambalo nafsi haitamani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wazazi wetu, baba yetu Adam na Hawa, Eva, kaeni katika bustani. Na tunakubaliana kwamba msamiati wa garden, ukisema bwana naenda kupumzika garden, maana yake huendi kuyatafuta matatizo, unaenda kuondoa matatizo, ndio maana ya garden. Kisha akawaambia tena, wakula minha raghadan haithu shi'tum, kuleni kwa nafasi mtakavyo humo peponi, katika hiyo garden. Mtu akiwa katika eneo la mateso, huwezi ukamwambia ale akaenjoy kile chakula. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anathibitisha wazee wetu hawa kwanza aliwaweka katika eneo la amani. Shetani ambaye ndio mpinzani wa amani, mtu yoyote ambaye anaichukia amani ni mpinzani, kama alivyokuwa shetani laanatullahi alayhi. Sasa kwa kuwa shetani ni mpinzani wa amani na wafuasi wake, aliwachezea wazee wetu Adam na Eva, akawaambia, nikwambieni kitu, Mungu nyinyi hajawakataza kuula mti, isipokuwa mkiula mtakuwa malaika wawili na mtakuwa ni wenye kuishi milele katika hii garden. Wale kibinadamu wakasema, sisi ni binadamu, kama ikiwa tukila huu mti tutageuka tutakuwa malaika, halafu tutaishi humu milele. Kwa nini tusile? Wakaula, yakadhihirika yaliyodhihirika. Mwenyezi Mungu kwa jibu la tatu linaloonesha amani kwanza, anawashusha wazazi wetu Adam na Eva duniani. Je, aliwashusha katika eneo lililokuwa kijelajela au lilikuwaje? Ndani ya Al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa picha ya eneo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashusha wazazi wetu. Aliwaambia, qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu, tulisema baada ya kufanya lile kosa la kula ule mti kule peponi, shukeni duniani, nyinyi kwa nyinyi mtachukiana, mtakuwa maadui. Kisha akasema walakum fil ardi mustaqarrun, piga mstari wa mkundu hapo chini, namna nyinyi katika ardhi, katika ulimwengu, eneo lililoandaliwa, eneo lenye kutuliza. Walakum fil ardi mustaqarrun, namna nyinyi duniani eneo lililoandaliwa kuishi mtu. Sallu ala Muhammad. Ona Mwenyezi Mungu anavyoitanguliza amani. Ukipata amani ndo utaenjoy maisha, hizo haki nyingine ndo utazifaidi iwapo amani ipo. Taaluma inaeleza namna hiyo, si ushabiki. Ukitaka ushabiki nenda sokoni, wengine hawawezi ushabiki. Lakini kitaaluma tunapokuwa darasani, chaki inaeleza namna hiyo kwenye ubao kwamba hata tuliposhushwa hapa duniani Mwenyezi Mungu pia katushusha katika eneo ambalo kalitayarisha wakae watu, si waje kuteseka watu. Huwezi ukamwambia mtoto wako na kutoa katika eneo langu kisha na kupeleka ukakae eneo fulani. Lile eneo akifika hakuna maji, hamna mazingira, hali ya hewa mbaya, hamna mazingira ya chakula, alafu unamwambia utaishi hapo. Huyo manake umempeleka kuteseka. Sasa Mwenyezi Mungu pia akatushusha hapa duniani, alipaweka kuwa ni eneo la amani ambalo huyo mwanadamu ataweza kuishi katika eneo hilo. Linatasaalu ilmiya, tuulizane kitaaluma, kwa nini Mwenyezi Mungu amelitanguliza tamko la assalamu katika majina yake 99 akalifanya namba 5 kuwa ni amani, yani Mungu ni amani. Alafu tamko la alhaqu, haki, akalifanya kuwa nambari 51. Mbona kuna umbali mkubwa? Kuonesha kwamba haki, ndugu zangu Waislamu, zinasimama katika msingi wa amani kama Mungu anavyoeleza na kama dunia ya wasomi itakavyoeleza. Angalia, Mwenyezi Mungu anatupa somo ambalo kwa mwanachuoni tu wa kawaida hawezi akaelewa. Ni lazima utulize akili. Sallallahu ala Muhammad. Ni lazima akili yako itulie ndio utaelewa hapa Mungu anasema nini. Tamko la assalamu ambalo ni amani ni tamko namba 5. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahman, 1, arrahim 2, almaliku 3, alqudusu 4, assalamu. Assalamu maana yake ni amani, Mungu ni amani. Baada ya kusema assalamu, tamko la 6 akalisema almu'minu. Sallu ala Muhammad. Almu'minu maana yake ndo imani, ndiyo dini, ndo kuabudu, ndo Uislamu. Kwamba ikiwepo hii amani, sasa inakuja almu'min. Almu'min maana yake ndo imani. Imani kama hakuna amani, hakuna imani. Kuabudu kama hakuna amani, hakuna kuabudu. Hii Ijumaa hii tumekuja hapa ni kwa sababu uwepo wa amani. Kama ile AK47 ingekuwa inatema cheche huko nje, hata katika majumba huwezi ukaswali. Upo ndani ya nyumba yako, Lakini pia sala unaikimbia ndani ya nyumba yako. Sikwambii kutoka nyumbani kwako kuja msikitini, kama zile zingekuwa zinaunguruma huko nje. Kwa hiyo kumbe ibada imesimama baada ya amani, na ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya nambari 5 assalamu, amani, akaleta sasa baada ya amani almu'min. Mwenyezi Mungu sifa yake nyingine nini? Ni mwenye kutoa imani. Imani ibada, imani Uislamu, imani dini. Watu wote wanaabudu duniani, kila mtu kwa imani yake, lakini baada ya kwanza uwepo wa amani. Lakini kupitia amani wanadamu wana haki ya kuishi. Hii ni haki ya binadamu. Maisha nje ya amani hakuna maisha, ni kupoteana. Lakini wanadamu baada ya amani wana haki ya uzalishaji, kufanya kazi, uwekezaji, kuanzisha viwanda, makampuni, mashirika, maduka, ujasiriamali. Hivi vyote starting point yake assalamu, amani. Sallallahu ala Muhammad. Yani hili ni darasa la kitaaluma. Ama ukiwa na mihemko na utashi mwingine utasema haki kwanza alafu amani ifuate. Hapana, amani kwanza. Na ndio maana hata katika methali za Kiswahili tunasema amani ni msingi wa haki. Msamiati wa Baba Taifa huo. Amani ni msingi wa haki. Sasa watu kutokana Ibilisi anatamalaki duniani, magrupu ya shetani yanazidi kukua kuliko magrupu ya uchamungu, magrupu ya kheri. Shetani magrupu yake kila siku yanazidi kuchanja mbuga. Ndio misamiati hii sasa inafanywa kuwa vice versa, kwamba haki kwanza alafu amani baadaye. Maana yake hata sisi wazazi ndani ya majumba, watoto wetu wakitufuata, baba ninaomba 200, ukimwambia baadaye anaweza akatumia haki hiyo inayozungumzwa na watu wengine, akakata, akafunua, akakunasa vibao, kwa sababu katumia haki yake kuipata amani ya 200. Inna lillahi wa tunakokwenda kwa misamiati hii sio mizuri. Ni lazima Waislamu tukumbushane na Watanzania. Tunaona majibu ya kitaaluma, majibu ya kitaaluma kwamba kinachoanza ni nini? Assalamu, amani, si kitu kingine. Ndugu zangu Waislamu, ni ipi sababu ya kuanzishwa United Nation, Umoja wa Mataifa? Sababu zipi zilipelekea kuanzishwa United Nation, Umoja wa Mataifa? Baada ya vita ya kwanza ya dunia, ikafuatia vita ya pili ya dunia iliyohitimishwa tarehe 26 mwezi wa 6 1945. Sisi wengine hatukujulikana kabisa kama tutakuja duniani. Vita ya pili ya dunia imehitimishwa, dunia ikakaa baada ya kutokea mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, walikubaliana kwamba vita ya pili ya dunia imemalizika na dunia haitamani tena kurudia vita ya pili au vita ya tatu. Dunia katika azimio ambalo wameliweka ni haramu tena kusababisha kupatikana vita nyingine ya dunia ya tatu.
Jambo la pili B, sababu iliyopelekea kuanzishwa United Nation, Umoja wa Mataifa. Mataifa duniani yalikuwa magofu. Mataifa duniani yalikuwa magofu, sagika sagika. Kama mataifa yalikuwa magofu, usiulize waliokuwemo ndani ya hayo magofu au ndani ya hayo majumba walikuwaje. Sallu ala Muhammad. Sababu ya tatu, ulimwengu unahitaji amani. Hizi sababu kuu tatu, ukigugo katika simu yako, nini sababu za kuanzishwa Umoja wa Mataifa? Kwamba ulimwengu ulikuwa magofu, vita ya pili imemalizika, dunia inahitaji amani. Kwa staili hii tunayokwenda nayo, kama wasingeanzisha Umoja wa Mataifa, basi tungekuwa na vita vya dunia zaidi ya 20, 30 mpaka hivi sasa, na sidhani kama sisi hawajenziwa hivi sasa wangekuwepo. Hii generation hivi sasa sidhani kama ingekuwepo kama Umoja wa Mataifa usingekuwepo. Kwa hiyo msingi wa kuanzishwa Umoja wa Mataifa ni shirika la kidunia la kusimamia uwepo wa amani duniani. Umoja wa Mataifa madhumuni yake, malengo yake ni shirika, ni umoja, ni chombo kinachosimamia amani. Na ndani ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu ule Umoja wa Mataifa ndiyo amani, matawi yake, sallallahu ala Muhammad, matawi yake ni yepi? Baraza la Usalama. Baraza la Usalama ni tawi la Umoja wa Mataifa, kwamba licha ya kuwa Umoja wa Mataifa wenyewe ni chombo cha kusimamia amani duniani, ndani yake kuna chombo kinaitwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Akionekana mtu yoyote duniani nchini mwake anasababisha uharibifu wa amani, basi nchi wanachama zinaruhusiwa kwenda kulinda amani na kutuliza fujo pale, kwenda kulisha machafuko ili amani ipatikane. Ndiyo Baraza la Usalama. Lina vifungu vyake, lina kanuni zake. Wanavitumia hawavitumii, hilo ni jambo lingine. Kuwepo kwa sheria ni kitu kingine na utumiaji ni kitu kingine. Swali ya Mtume. Lakini kuna Baraza la Uchumi la Umoja wa Mataifa, linafanya kazi zake, halifanyi, hilo ni jambo lingine. Lakini tawi la tatu la Umoja wa Mataifa, tawi la tatu la Umoja wa Mataifa, zinduka Muislamu, zinduka Mtanzania. Yaani haya maswali yanajibiwa na Qur'ani na Biblia. Wataalamu wa Biblia wakiangalia watakuta majibu haya. Ama nje ya Qur'ani na Biblia, tutakutana na majibu ya kisokoni sokoni, ndio hayo yanayoendelea. Lakini Mwenyezi Mungu ametuonesha majibu, na ni sehemu chache tu tumeona katika nyingi. Tunaiona hii dunia kwamba Umoja wa Mataifa, moja ya vyombo vyake vikuu ni mahakama ya kimataifa ya haki ya The Hague iliyoko Uholanzi. Mahakama ya kimataifa ya haki. Kwa nini wale watu baada ya kuona vita ya pili ya dunia imemalizika wasianzishe hii mahakama? Kwa nini waliamua kwanza kuanzisha chombo cha kusimamia amani? Baada ya kuwepo chombo cha kusimamia amani kama ndiyo msingi, kama ndiyo mzizi, matawi yake sasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, chombo cha kusimamia uchumi duniani, na mahakama ya kimataifa ya utoaji wa haki za jinai, mahakama ya The Hague. Inafanya kazi, haifanyi kazi, hilo ni jambo lingine. Lakini hili ni tawi la Umoja wa Mataifa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie amani iliyokuwepo Tanzania na duniani kwa ujumla, ili haki mbalimbali za wanadamu zipatikane kupitia amani. Tujiulize kitaaluma, limadha qaddama Allahu isma assalam? Kwa nini Mwenyezi Mungu amelitanguliza jina la assalam lenye maana ya amani? Wa akhara isma alhaqi, Na akalichelewesha jina la Al-Haq, maana yake haki, fi asmaihi alhusna, katika majina yake matukufu 99. Kwa nini haki isiwe kwanza, amani ikafuata? Katika hutuba ya kwanza tumetoa statistics, takwimu za kitaaluma, kuanza kuonyesha kwamba duniani msingi wake ni amani. Uwepo wa amani ndio uwepo wa mzizi wa shina, na haki ni tawi linalosimamia katika mzizi wa amani. Na tukatoa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Adam na Eva aliwaweka katika bustani, katika garden. Unaposema na kwenda kupumzika katika bustani, maana yake na kwenda kuondoa kero na kwenda kupata kitu kipya cha kufresh mwili wangu na akili yangu. Kwa hivyo Mungu aliwaweka wazazi wetu katika eneo la amani. Walipofanya mistake, alipowatoa kawaleta hapa duniani, kathibitisha pia kawaleta katika eneo la amani lililokamilika kiamani, kwamba mwanadamu akihitaji maji yapo, akihitaji mazingira yapo, akihitaji chakula kipo, akihitaji madini yapo, akihitaji kutengeneza simu, muda wake kielimu ukiwa mkubwa, madini ya kutengeneza simu zipo. Sallu ala Muhammad. Hilo ni eneo la amani ambalo Mungu kaliweka. Halafu hizi haki zingine zinatembea. Sasa tunakuta leo ulimwenguni kwamba haki kwanza, alafu amani. Wana uhuru, ndio uhuru, uhuru lazima tukubaliane nao, uhuru. Na hala akitokea mtu mwingine naye akatoa dalili za kinyume na hivi, ni uhuru, ndio uhuru, lazima tupokee, na wewe utapata elimu na hoja nyingine, hushinikizwi. Nje ya amani, mtoto anapoteza haki zifuatazo. Ule Umoja wa Mataifa katika matawi yake ni shirika au ni taasisi ya haki za kibinadamu duniani. Baada ya kuanzishwa United Nation, ambapo sisi wa Tanzania ni wanachama, mpaka hivi sasa ina wanachama zaidi ya 190. Hakuna nchi ambayo si mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Utaishi vipi wewe? Sasa katika matawi ni shirika la haki za binadamu duniani. Kuna haki za mtoto anatakiwa azipate. Nilivyozipitia nikazikuta zinasema, haki ya kwanza, mtoto ana haki ya kuishi pamoja na wazazi wake. Mbali ya kuwa hiyo ni haki ya kidini, lakini shirika la haki za binadamu duniani wameifanya kuwa ni haki namba moja, kwamba mtoto akizaliwa tu ana haki ya kuishi pamoja na wazazi wake wawili, asitenganishwe, asitenganishwe. Na ndio maana Kanali Muammar Gaddafi, Mungu amrehemu, katika moja ya vitu ambavyo alikuwa anavipiga vita ni hizi school, private school. Kitendo cha kuwapeleka watoto kwenda kukaa boarding katika umri wa utoto, Libya ilikuwa jambo hilo ni haramu. Anakuambia huwezi ukamtenganisha mtoto na malezi ya mamake, akasome arudi. Ilikuwa hakuna swala hilo, na alikuwa na impact kubwa ambayo ameipata kutokana na nidhamu hiyo, na ilikuwepo katika kile kitabu chake cha Green Book. Maana wale walikuwa wanaongozwa na Green Book, ndio katiba yao, kitabu cha kijani. Nacho hapa, si nimesomeshwa kule bana. Haki ya kuishi pamoja na wazazi wake. Haya ndugu zangu, tuulizane pole pole, ili mtoto aweze kuishi pamoja na wazazi wake. Kwanza wale wazazi wake wenyewe, kabla hatujakwenda duniani, ile ndoa yao iwe na amani. Wanandoa ili waweze kumlea mtoto na mtoto apate haki ya kuishi pamoja na wazazi wake, hawa wanandoa wawe na amani. Kama hawana amani hawa wanandoa, ndio hawa watoto wanaoitwa mitaani vurugu. Mtoto akalelewe kwa baba au kwa mama, Kwa ilivyo amani ya wanandoa ndiyo inayopelekea mtoto aipate haki yake ya kuishi pamoja. Kama amani haipo, mifano si tunayo jamani? Walaqad dharabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, tumewapigia mifano katika hii Qur'ani, kila aina ya mfano upo hapa Mwanalugali, Kibaha, Pwani, Tanzania, mifano ipo. Wazazi ambao wamepeana talaka, tunaona namna gani watoto walivyopoteza ile haki. Ni kwa sababu ya nini? Uwepo wa amani, uwepo wa amani, uwepo wa haki. Hiyo ya kwanza. Ya pili, haki ya mtoto, haki ya ulinzi wa mwili. Mtoto katika haki za kibinadamu, mwili wake ulindwe na wanadamu wote duniani. Usimdhuru mtoto hata katika vita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia, mtawakuta watoto msiwadhuru, mtawakuta kina mama msiwadhuru, mtawakuta wazee msiwadhuru, mtawakuta wale ambao hawana mpango na vita vyenu msiwadhuru. Alitoa haki mpaka mti ikautetea. Mtaukuta mti msiukate kwa sababu ya vita. Sallu ala Muhammad. Mti nao una haki, lakini hivyo vinasalimika amani ikipotea. Amani ikipotea, yupo anayesema huyu mtoto. Mungu awarudishie amani ndugu zetu wa Kongo. Umesainiwa mkataba hata wiki haujamalizika kule na Donald Trump. Jambo limezuka Kongo. Jana naangalia chombo cha habari, zaidi ya watu 100, wananchi wa kawaida wasiokuwa na hatia, wa kufanyia biashara zao za kawaida, wanaitafuta amani, wameondoka. Vita kali imezuka hapo Kongo. Amani ikipotea, mtoto hana haki. Amani ikiwepo, mtoto akikosa haki, tuna uwezo hata wa kuitana. Sallu ala Muhammad. Tuna uwezo wa kuitana katika vyombo vya haki. Utapelekwa kwa mkuu wa mkoa, utapelekwa kwenye dawati, bwana, hapa kila mwezi ulete kiasi fulani. Haya, kule Sudani, baba yuko mashariki, mama yuko magharibi, mtoto yupo kaskazini. Kule Sudani hivi sasa hakuna kujuana, kila mtu kaingia chaka lake. Ni kwa sababu ya nini? Amani haipo, hakuna haki. Mtoto ana haki ya kupata elimu. Billahi alaikum jamani, tuzungumze hiyo haki kwa haki, tuzungumze hiyo haki kwa haki. Wasudani ndugu zetu wako hapa wanasoma hivi sasa, wamepewa nafasi za masomo hapa, wamepewa nafasi za masomo Kenya, Uganda, Zambia. Hizi nchi zinazozunguka zimewapokea Wasudani kwenda kusoma na kuishi. Kwa nini hawaitafuti haki ya elimu kule kwao? Amani haipo. Matibabu, hospitali yenyewe inapopolewa. Sio haki ya kwenda hospitalini kutibiwa, lile jengo lenyewe la hospitali kwa sababu amani hakuna, linapopolewa. Jamani, tusimsaidie shetani. Kuna misamiati ni misamiati ya kishetani. Ukikaa chini kwenye kivuli chako ukajiuliza, hivi kweli jamani kinachosemwa? Mifano hii tunawapeni. Amani ndiyo msingi wa haki. Mwalimu Nyerere ya kusema uongo. Amani, uwepo wa amani ndio unakupa wewe haki yako ya kwenda kulima. Uwepo wa amani ndio unakupa wewe haki yako ya kwenda polisi kushtaki, bana Mtupa mimi kanidhulumu. Uwepo wa amani ndio unakupa wewe nafasi ya kwenda kumtafuta advocate, bwana mimi nimedhulumiwa na hii kesi ilivyokaa, kama sina mwanasheria. Mitutu inapolindima katika mji, huendi polisi kwa sababu polisi haipo, huendi kwa mwanasheria, mwanasheria kishaanza na yeye katafuta chaka lake. Na ndio maana unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Assalam, amani, akalifanya kuwa ni jina la tano katika majina 99, na Alhaqu maana yake haki akalifanya jina la 51, 51 kabisa. Kwanza amani. Sisi katika Uislamu tuna swala inaitwa swalatul khaufi, swala ya hofu. Mimi nimesoma katika vitabu, lakini Mungu atunusuru, atunusuru, atunusuru. Semeni amin. Siku ikitokea kuswali, manake hapa Tanzania tuna staili jamani, leo msiende kuswali Ijumaa. Mungu atuepushe kwanza na misamiati hiyo, sirudi tena.
Tufike mahala tufanye ibada zetu zote, Waislamu na Wakristo wote, kila mtu ashiriki ibada yake. Lakini lau qadara Allah, lau Mungu kakadiria mtihani wake ukufike, kuna salatu inaitwa salatul khawfi, swala ya hofu. Pengine siku ikitakiwa kuswali, basi uswali na kitabu kunaangalia ile staili yake, huyu akisimama, huyu karukuu, huyu akisujudu, huyu kakaa chini. Yani hamwendi katika mtindo mmoja, mwingine kaangalia huku, mwingine kaangalia huku, adui akitokea nyuma unamshuti. Yani hiyo inaitwa swala ya hofu. Inna lillahi, swala ya hofu. Kinyume cha hofu nini? Amani haipo, amani haipo. Kwa ilivyo, amani kwanza. Kwa Tanzania turudi katika amani, turudi katika upendo, turudi katika mshikamano. Udugu wetu sisi ni udugu wa damu, baba yetu sote. Yani wewe utaitwa Khamisi, Khamisi bin nani bin nani bin nani, mwisho bin Adam. Na yule kule ataitwa Joni, Joni bin nani bin nani bin nani bin nani, mwisho Adam. Wote sisi tumekutanishwa na Adam na Hawa, Eva. Tunatakiwa tuthaminiane kwa udugu wetu wa damu, tusidharauliane kwa udugu wetu wa damu. Udugu wa damu ukiwepo, na ndio maana hata lile shirika la haki za binadamu wanazingatia haki za msingi za binadamu, awe mweupe awe mweusi, awe Mtanzania asiwe Mtanzania, muda wa kuwa ni binadamu ana haki. Ndio Mungu alivyotuelekeza. Sasa leo tena wasomi walosomeshwa na nchi zao wanafika mahala wanatoa misamiati ya kuleta fitna, kuleta chuki kwa watu. Watu wanaishi pamoja. Sikukuu zetu tumekuwa tunakaribishana, vyakula cha huku kila kwenda huku, cha huku kila kwenda huku, watu wanashirikiana pamoja. Maharusi yetu, harusi ya Muislamu mwenyekiti Mkristo, harusi ya Mkristo mwenyekiti Muislamu. Yani tunaishi maisha yale ya udugu wa damu. Wanapotokea watu kututoa katika reli, ni lazima tufike mahala tuseme never, no, hakuna. Turudi katika ule utu wetu, binadamu wetu, mahusiano yetu, amani kwanza. Nje ya amani unaogopa tu, ili wewe umtetee mnyonge haki yake. Leo kuna mtu anaweza akadhulumiwa, hana uwezo wa wakili. Kuna lile shirika la wanasheria, wale maana yake wanatakiwa wawasaidie watu wasiokuwa na uwezo wa kuweka wakili. Ili wewe na shirika lako msaidie huyo mtu, barabarani kuwe na amani. Kama barabarani zinanuka, wewe unatafuta chaka la kujificha, huna nafasi ya kwenda kumtetea yule. Kwa ilivyo, kitu cha kwanza ni nini? Amani. Mwenyezi Mungu atupe amani. Mwenyezi Mungu ainawirishe Jamhuri ya Tanzania kwa amani na utulivu. Tuishi kama Watanzania kwa kushibana, tusiishi kwa kubaguana, tusilete fitna na chuki ndani ya maisha ya Watanzania. Mthamini jirani yako, awe Muislamu awe Mkristo. Usimbague mtu kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya imani yake, never. Usimbague mtu kwa sababu yeye ni mtu fulani, hapana. Mpende mtu kwa kuwa ni binadamu, mthamini mtu kwa kuwa ni binadamu, mpe amani kwa kuwa ni binadamu, mrudishie haki yake kwa kuwa ni binadamu. Usimdharau, usimtengenezee mazingira ya fitna. Vijana tujiepushe na wale ambao wanaanzisha fitna, wanaanzisha chuki katika mitandao ya kijamii ili kuwavuruga. Kumbukeni kwamba kila kitu ni fursa. Nilizungumza kwamba hii mitandao ya kijamii ina faida na hasara. Ina faida na hasara. Tunanufaika, lakini tuitumie katika njia ya faida. Kuna watu faida yao ni machafuko. Machafuko yakitokea, na yeye dau lake la kulipwa linakuwa kubwa. Kama hakuna machafuko, maana yake halipwi chochote. Sasa sisi tuishi kwa kutaka malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atulipe siku ya ufufuo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.